Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha zinatenga asilimia 10 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake pamoja na vijana. Jafo ametoa agizo hilo mkoani Pwani wakati wa zoezi la kuwatunuku vyeti vijana 355 ambao wamepatiwa mafunzo ya ufundi stadi kupitia mradi wa kuwawezesha vijana kiuchumi unaofadhiliwa na nchi za Umoja wa Ulaya na kusimamiwa na shirika lisilo la kiserikali la Plan International kwa kushirikiana na serikali. Mwandishi wetu Joseph Chewale kutoka Pwani ameandaa ripoti inayoeleza zaidi.
Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo akikagua kazi zinazofanywa na vijana waliopatiwa mafunzo ya ufundi stadi katika wilaya ya Kibaha kupitia mradi wa kuwawezesha vijana kiuchumi kabla ya kuwatunuku vyeti vya kuhitimu mafunzo yao. Akizungumza mara baada ya kukagua kazi hizo, Naibu Waziri Jafo ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba zinatenga asilimia 10 ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana na akina mama.
Mwenyekiti wa halmashauri huko, hiyo ni ajenda moja muhimu sana. Na ndugu zangu, naomba niwaambie, kama halmashauri mfano inakusanya shilingi milioni 100 kwa mwezi, ina maana asilimia 10 yake ni shilingi milioni 10. Milioni 10 ukiamua kila mwezi unatoa milioni 10, 5 kwa vijana na 5 kwa kina mama, tunafanya mabadiliko makubwa sana.
Sambamba na agizo hilo, pia akawataka maafisa maendeleo ya jamii pamoja na maafisa vijana kuhakikisha kwamba wanakwenda vijijini kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana na wanawake ili waweze kuibua miradi yenye tija itakayowawezesha kujenga uchumi imara.
Naomba niwaagize maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ya vijana. Bahati mbaya watu hawa mara nyingi sana wamekuwa kazi yao ni kukaa ofisini bila kwenda field kuwawezesha vijana. Nikiwauliza kina mama wangapi walipata elimu ya mikopo hapa, inawezekana ikawa mtihani. Sasa niwaagize maafisa maendeleo ya jamii na maafisa wa vijana, kazi yao, ajira yao itapimwa jinsi gani waliweza kuwawezesha vijana hawa wakapata mikopo na wakasimamiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kibaha Sumta Mshama amemhakikishia naibu waziri Jafo kwamba wilaya yake imejipanga kwamba fedha zinazotolewa kwa ajili ya kuwawezesha wanawake na vijana zinawafikia bila urasimu wowote.
Miradi tuko tayari kabisa kuwakopesha asilimia ndogo tu, nia yetu usipotelee huko. Kwa hiyo msikwame mahali eti hamna mtaji. Sisi na sisi kwa kuwa tumebebwa, hatutanyosha miguu, tutatembea ili tuweze kufanya. Kwa hiyo ninawatangazia.
Awali akimkaribisha naibu waziri huyo, meneja wa mradi wa kuwawezesha vijana kiuchumi kutoka shirika la Plan International Simon Ndembeka amesema shirika hilo limefurahishwa na jinsi serikali inavyoweka vipaumbele kuwasaidia vijana na makundi yenye uhitaji maalum.
Kwa upande wa shirika la Plan, tunafurahi kuona kwamba jitihada hizi ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, imeweka katika vipaumbele vyake vya utekelezaji wa mpango mkakati na dira ya maendeleo, mashirika pia ikiongozwa na Plan na wadau wengine tunatekeleza kwa kuyafuata yale ambayo serikali inatekeleza.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.